Boy Trex hapa leo katika Story Kijiweni tumemkaribisha ndugu yetu Dr. Pips, ambapo leo amekuja kutuelezea trading life yake ya forex, ambapo atatuelezea maisha yake yote ya forex mwanzo mpaka mwisho. So tunaweza tukamkaribisha hapa Dr. Pips aweze kutuelezea, tupo naye.
As introduced hapa na ndugu yangu Mr. Trex, kwa majina halisia naitwa Mr. Salvatore aka the Doctor. I am a forex trader. Niko kwenye game sio muda mrefu, ila leo na kitu kidogo cha kushare na nyie.
Haya, kwa ndugu wangu, wewe kama forex trader, ungependa uelezee watu jinsi challenges ulizopitia mpaka hapo kufikia. Tunajua umepitia mingi, so share na sisi japo hata kwa uchache tuweze kupata elimu kuhusu forex trading.
Changamoto kubwa ambao wana face sana watu ambao wanaanza kujihusisha na forex trading, kwanza naweza kusema ni financial problems, yani ile kiwango cha uchumi au kiwango cha kipato wanachokuwa nacho, kwa sababu obviously hata mentors ya watahitaji uwalipe. Pia accessibility ya vifaa, kwa mfano laptops, simu, internet, na yenyewe inakuwa changamoto kama utakuwa hauna I mean, ile financial stability nzuri ili ku afford vile vitu. Pia kuna changamoto nyingine kama kupata wrong mentors. Hiyo unaona sana ina affect our newbies, I mean beginners, kwa sababu wanakuwa wanakosa mwelekeo mzuri na guidance nzuri katika forex trading. Na for the time being anavyozidi kuendelea na kujituma yeye personally, ndio kuna vitu naona kama at least anakuwa na gain. Vile vile kuna changamoto kama kuwa scammed. Unakuta beginners wengi wanakuwa na wana ile ni wanatamani kufanikiwa, waingie kwenye game wafanikiwe mapema sana eh. Kwa wanapokutana na wale wanajiita ma professional traders ambao wengi wana fake life. Kwa unakuta anaambiwa labda account management ya invest sijui na nini, kwa mwisho wa siku anakuta anachomewa account, analipa sijui anaweka hela investment, anatapeliwa au anamlipa mentor hivyo. Most of mentors wanafanya online zile, unakuta anamlipa mentor, mentor anaingia mitini, yani changamoto zinakuwa kama hivyo. Pia changamoto kubwa ambayo personally niliface ni kuwa rejected. Yani unajua society yetu ya Kitanzania haiamini kwamba unaweza ukakaa kwenye dawati, I mean kwenye desk from morning to evening Uka make millions of money.
Maneno washazoea.
Yani wanaamini kwamba unatakiwa utoke asubuhi urudi jioni, then tuone at least kweli this man anafanya kitu, lakini kiuhalisia rejection kwangu mimi zinakuwa kama fuel, naweza kusema ni kama mafuta ambayo yananichochea, yananifanyia ignition na natamani sana kwamba I have to prove them wrong kwamba ni forex ni kitu ambacho kinawezekana na mtu aka make money, millions of money, akiwa tu amekaa. Sio kwamba lazima mtu afanye actual activity physical ili again kitu, lakini in forex kwangu mimi naamini ni kitu ambacho kinawezekana pia.
So labda ungeweza kushare na sisi kuhusu personal mistakes ambazo labda uliweza kuzifanya katika trading journey yako, labda kama kuna makosa uliyopitia ambapo utamani yani new traders waweze kupitia, ungeweza kuwashauri.
Makosa binafsi ambayo niliyafanya na sitamani kuona mtu yote mwenye kuiwa na kufanya forex akiyafanya. Siku zote naamini forex ni about patience and consistency. Lazima uwe mvumilivu, uwe stable, okay. Alafu pia kuna issue nyingine kuhusu strategy. Naona forex traders wengi ambao wanaanza wanakuwa wanavutiwa kwa matamanio kutokana na wale watu wanao interact nao, unakuta wanatumia strategy nyingi, unakuta wanatumia price action, wanatumia smart money concept, wanatumia ICT, wanatumia BTMM. Wanakuwa wanashindwa kustick kwenye strategy moja akafocus nayo akiamini itampa matokeo. Unakuta hata hajaifanyia kazi amesharuka kwenye amehamia strategy nyingine, kwa anakuwa anakosa ile consistency, anakuwa anapata matokeo mabovu. Mwisho wa siku anakuambia forex is a scam. Mistake nyingine ni ile psychological effect. Unatamani uingie kwenye game today, kesho uwe tajiri, lakini in forex actually sio kweli. Pia unakuwa very emotional kwamba leo nataka niingie, ni place order, nilipuke, nipige market. Wanasema Lazima tumfilisi broker. Bro, hicho kitu ni kigumu sana.
Broker face.
Broker filisiki. Pia anakuwa na tamaa, ndo vitu kama hivyo unakuta effect.
Tunaita
Yeah, always forex is about discipline. Yani actually forex is about discipline.
So labda kupitia hizo personal mistakes ambazo ulizifanya nyuma kama ulivyozitaja awali, je, ulipitia negative effects gani ambazo unaweza kuzipata baadaye labda kutokana na vitu ulivyokuwa unafanya?
Kutokana na makosa nilikuwa nayafanya, nilikutana na effect nyingi nyingi, ila by then stress ilikuwa kitu kikubwa sana. Na nakumbuka kama kuna watu ambao nishawahi kushare nao story about my trading journey, niliwaambia nishawahi kuweka hela ya kodi. Yaani ndio hela ambayo unaitegemea, then na expect niingize kwenye market alafu inipe product alafu niende nika replace kule. Fadhali sielewi hiyo swala. Yeah. Kwa hiyo zinakuwa ni changamoto za hapa na pale. Pia kuna season unapitia kabisa huna hela, yani unaweza hivyo maisha yanakuwa kigumugumu, sinaelewa tena.
Maisha ya kichuochuo
Kwa hiyo changamoto, madhara niliyokutana nao kutokana na makosa niliyofanya yalikuwa mengi, ndo kama hivyo unapata depression na nini, lakini tunaamua ku move on tukiamini kwamba one day, yes.
utajipata, utafikia tabia.
Yeah.
So labda unaweza ukawaambia una advice gani kwa watu ambao wanaamua kujiunga, so watu walioamua, labda wengine ambao wana uchu wa kutamani kujua kuhusu forex trading, je, unaweza kuwashauri nini kuhusu forex trading wakakuelewa, ukaweza kuwashawishi?
Ushauri wangu kwa mtu ambaye anahitaji kufanya forex, kwanza mimi siku zote naamini katika dua, naamini Mungu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu na maombi. Kitu cha pili awe committed. As ninavyosema forex is a job kama job zingine, anatakiwa awe committed. Kwa sababu usipokuwa committed unaweza ukafundishwa na ma mentors hata ma professionals 100, lakini yet kama uko committed wewe kama wewe, kwa sababu mwalimu mzuri wa chart ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unavyoingia kwenye soko, unavyopigwa, unaumia, kule ndo kujijenga mwenyewe. Utaishia kutegemea signals, utaishia kutegemea account management, mwisho wa siku hakuna hakuna movement.
Labda nimesikia labda vitu kama marobot ya
Ya, wanaishia kufanya marobots, saa zingine anakuchomea account na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zinakuwa ni changamoto za hapa na pale. Pia ushauri mwingine yaani mtu apate good mentor. Ya, ukiwa na mentor mzuri, mamentor wapo wengi. Sihitaji kuwataja personally, lakini mamentor wapo wengi. Ila wewe mwenyewe ndio utamchuja mentor wako, je, ni mzuri au mbaya kulingana na kitu anachokupa, kwa sababu hatuwezi wote tukalearn from the same person. Market ni pana sana na vitu vingi.
yeah, na strategies nyingi,
Ya, hata yule ambaye unamwona kwako kama ni newbie lakini ana kitu, jifunze. Kwa hiyo wewe utajifunza alichonacho, utakichuja. Je, ni positive kwako, kina advantage, take it. Huwezi jua utakitumia wapi later.
watu ambao walikupush mpaka kulipofikia, walikusupport, something like that.
Okay. Binafsi ningependa kujishukuru mwenyewe kwa sababu I made a lot of effort. Nikutana na challenges hapa na pale, nikaamini one day tatoboa. Kwa hiyo nilijaribu kuweka personal effort mwenyewe, ndio maana najishukuru. Pia ningependa kushukuru my family. Actually nimepata support kutoka kwao, ingawa mwanzoni ilikuwa ni vigumu sana wao kubelieve kwamba kitu kama hichi kinawezekana. Pia ningependa kushukuru baadhi ya marafiki zangu ambao niliwakuta kwenye game wakanipa ushirikiano hapa na pale. Sometimes inabidi waongee hata vocha kidogo ili wakupigishe kapindi cha hapa na pale, si unajua tena. Kwa hiyo kama hivyo ningependa kuwashukuru na wao pia. Pia ningependa kushukuru Academy kama Kisiki Academy kwa sababu nimekutana na matraders professional, nimejifunza vitu kutoka kwao, nimekutana na watu mbalimbali na mtu yote ambaye in fact alichangia mimi kupata chochote kitu kwenye market. Pia ningependa kumshukuru, ingawa siwezi nikataja mmoja mmoja, ila nawashukuru wote kwa ujumla kwa chochote ambacho mmenichangia, either in positive ama negative, kwa sababu ninachoamini negativity ilikuwa inanipa munkari ya mimi kupambana ile kuonyesha kwamba hichi kitu kinawezekana. Ya, ilikuwa napata ile spirit ya kufight kuonyesha kwamba hichi kitu kinawezekana.
Na tunaweza labda kurudi hapo ambapo tukataja hiyo academy unaweza kupitia Kisiki Capital. Je, labda ungeweza kuwapa watu location, labda watu waweze kupita Kwenda nao kuweza kupata elimu kama unaweza kupata elimu, maana yake ndio academy pekee unaweza kuhitaji.
Nimehitaji Kisiki Capital kwa sababu ndio academy pekee ambayo mimi nimeattend, yani ndio for the first time naenda kwenye congregation ya watu kujifunza kitu. Sijawahi kuattend mini academy yoyote au somewhere else. Kwa hiyo nimejifunza vingi kutoka pale na recommend personally kama kuna mtu angependa ajifunze forex trading ana nia, yani awe na nia, yani unajua wanasema penye nia pana njia, awe na nia ya kujifunza. I recommend Kisiki Capital pale, anaweza kupata kwenye social media kwa majina ya Kisiki Capital, pia au anaweza akakutana nao physical ofisini kwao pale Makumbusho Noble Plaza Victoria, mkabala na shule ya Victoria pale. Akifika pale floor namba 10, akiulizia ataelekezwa vizuri, atapata huduma zote, atajifunza. Yani hata kama ndo unaanza leo, tunaamini mtoto anaanza kutambaa aweze akaisha makande, si ndio?
Ndiyo.
Ataanza kupewa vitu vilaini laini hivyo hivyo taratibu, kwa siku unajikuta nao amekuwa professional trader.
So kama unatamani kupata elimu kama ndugu yetu hapa, unaweza ukatembelea ofisi zao Kisiki Capital kwa ajili ya kupata elimu kama alikuwa nao ndugu yetu hapa Mr.
Remember, pips can pay your